Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Heri ya Christmas popote pale ulipo na bila shaka hujambo. Karibu tusalimiane kupitia habari za UN ambapo unaweza kutupata kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatano 25 mwaka 2019 ambapo kila kona ya dunia ni mapumziko na sherehe za sikukuu na hata hapa katika Umoja wa Mataifa. Na tunakupa fursa ya kuwatakia kila laheri ndugu jamaa na marafiki. Tuanzie huko kaskazini mashariki mwa Tanzania, Pangani mkoani Tanga.
Kwa majina naitwa Fundi Kidogo almaarufu Chamaduma, niko Pangani Tanga. Katika vipindi vyote ambavyo vilivyokuwa nimevipitia ambavyo vinavyo vikazungumzwa ndani ya redio yetu ya Pangani FM Radio, katika vipindi vya Umoja Mataifa, vipindi vikubwa ambavyo vinavyovikanigusa mimi kwenye masuala ya elimu, hususan kwenye masuala ya elimu, baadhi ya kina mama walikuwa hawajui nini umuhimu wa elimu, baadhi ya kina baba walikuwa hawajui nini umuhimu wa elimu. Kupitia vipindi ambavyo vinavyozungumzwa ndani ya redio yetu ya Umoja Mataifa, kwa ukweli asilimia kubwa ya wakina wazazi ni kwamba wanajua umuhimu wa elimu sasa hivi. Na pia hilo hapo peke yake lisiwe hili tu kwenye swala la elimu. Tulikuwa hatufahamu idadi ya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia redio yetu ya Umoja Mataifa. Yaani kwa ukweli wanaizungumzia kora mkubwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, walioambukizwa na ambao walikuwa na virusi vya ukimwi. Kwa ukweli tumepata kora mkubwa. Tunaishukuru kwa kweli redio yetu ya Umoja Mataifa jinsi ilivyokuwa na inavyotuendesha wananchi na kuisikiliza kwa pamoja. Salamu za Christmas napenda kutuma kwa wadau wenzangu wote wa Pangani FM Radio na wasikilizaji wote kwa pamoja, nawatakia Christmas njema na pia heri ya mwaka mpya, na Mungu atujalie kwa ukweli tuuone mwaka mpya. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Vines Ephraim, mkazi wa Pangani. Kupitia kipindi cha jarida la Umoja wa Mataifa nimejifunza vitu vingi, especially katika kipindi cha uchambuzi wa lugha ya Kiswahili nimejifunza kujua mambo mengi kuhusiana na lugha yangu ya Kiswahili, kwa kuzingatia kwamba lugha ya Kiswahili sasa hivi inaendelea kukua. Kwa hiyo kwa kujifunza misamiati mingi mingi na mambo mengi kuhusiana na lugha ya Kiswahili, kipindi hicho kinanisaidia sana kujua lugha yangu ya Kiswahili. Kwa kuwa tunaelekea katika kipindi cha Christmas na mwaka mpya, ninawatakieni wote heri ya Christmas na mwaka mpya.
Kwa majina naitwa Severin George Kizito. Kupitia vipindi vya redio Umoja wa Mataifa nimejifunza vitu vingi sana, hasa vinavyoendelea duniani kwa mabara tofauti tofauti, ikiwemo mambo ya migogoro tofauti tofauti iliyoko huko Syria, Mashariki ya Kati, mambo yanayohusiana na masuala ya milipuko ya magonjwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa kweli nimeweza kujifunza mambo mengi sana na nafuatilia vipindi tofauti tofauti vinavyorushwa kupitia redio za Umoja wa Mataifa kutoka majarida mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Nawatakia wote Christmas njema na heri ya mwaka mpya.
Mimi naitwa Edward Vincent Saguti, niko Pangani, Tanzania. Ni mmoja wa msikilizaji wa redio ya Umoja wa Mataifa, hasa kwa kupitia kipindi cha jarida la Umoja wa Mataifa. Mwaka huu nimejifunza mambo mengi sana ambayo jarida la Umoja wa Mataifa lilikuwa likiyatoa kwa kuwahoji baadhi ya mambo, ni kuwahoji wakulima au kuwahoji watu kwa ajili ya mambo ya maendeleo na mambo ya mazingira, na nimefurahia kutokana na vipindi vyao vizuri. Basi naomba waendelee hivyo hivyo kwa mwaka mwingine unaokuja, mwaka wa 2020. Napenda kuwatakia sikukuu njema za mwisho wa mwaka na ninaombea pia baraka na mafanikio katika mwaka unaoanza, mwaka wa 2020. Asanteni sana.
Kutoka Pangani tunaelekea kaskazini magharibi mwa Tanzania hadi mkoani Geita kwa salamu nyingine za sikukuu pamoja na maoni ya wadau wetu. Tunaanza na nani?
Kwa majina naitwa Victor Bimselabuye, napatikana Msufini Geita nchini Tanzania. Mimi kupitia makala yenu nimekuwa nikipata vitu vingi sana na vimenielimisha, hasa hasa namna ya kutunza mazingira, namna ya kuishi na watu wa rika tofauti tofauti wakiwemo walemavu. Kwa hiyo kupitia majarida yenu nimejifunza vitu vya namna hiyo. Ningependa majarida hayo yaendelee kwa miaka inayoendelea mbele, hasa hasa huu mwaka ambao tunaenda wa 2020, kwa sababu huu mwaka 2019 majarida yenu yamekuwa ni bora. Sasa tunataka yawe bora zaidi.
Nadhani tutapata mengi kutoka katika majarida yenu. Mimi ni Mtanzania na ni mkazi wa Geita, nafurahia kuendelea kupata majarida yenu na nitafurahia zaidi kuendelea kuyapata kutoka kwenu. Pia napenda kutoa salamu zangu za Krismasi na mwaka mpya. Na salamu zangu naanza na familia yangu, mke wangu na mwanangu, wote nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Pia Watanzania wote nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na viongozi wote wa serikali, wa dini, bila kuwasahau nyewe waandishi wa habari, pia nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Asante sana.
Naitwa Edita Mlekwa, natokea Geita, mtaa wa Bomani. Tumejifunza mambo mengi sana katika majarida mbalimbali ya UN. Kikubwa ambacho ningependa kushauri zaidi kifanyike ni kuongeza muda ili tuweze kupata muda mwingi wa kuweza kujifunza zaidi. Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mimi naitwa Saifu Omar Ukuku, ni mkazi wa mkoani Geita nchini Tanzania. Matangazo ya jarida la Umoja Mataifa yamekuwa na manufaa makubwa sana, hasa kwa upande wangu, kwa sababu nimekuwa nikiyafuatilia mara kwa mara na kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa, hasa masuala ya haki za watoto pamoja na masuala ya kupambana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo binafsi kuna vitu vingi nazidi kuvipata ama kuviongeza kupitia matangazo hayo ya Umoja wa Mataifa. Zaidi niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mariam Shabani, mkazi wa Miti Mirefu mkoani Geita. Kupitia majarida ya Umoja wa Mataifa nimeweza kujifunza mambo mengi mbalimbali ambayo nilikuwa siyafahamu, lakini pia kupitia majarida hayo nimeweza kuelimika na kufurahishwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanywa au nilivyokuwa navisikiliza. Ombi langu ni moja tu, mngeongeza kwa muda kidogo ili tuweze kupata vitu vingi zaidi au tuweze kuvijua vitu vingi zaidi kupitia makala zenu na majarida yenu. Lakini la mwisho, napenda kuwatakia heri ya Christmas watu wote wanaonifahamu, lakini pia vijana wote ambao wanafanya kazi na wanajipatia kipato chao kupitia nguvu zao wenyewe. Heri ya mwaka mpya 2020.
Asante sana kwa salamu hizo kutoka Geita, Tanzania. Na hivi punde tutapokea salamu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni salamu za Krismasi kupitia habari za UN kutoka hapa New York, Marekani. Unatupata kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa na makala na pia fursa ya kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele na jarida letu maalum. Nikikukumbusha tu kuwa baadaye tutaelekea mashinani nchini Lebanon kuangazia ukulima na biashara ya maua ya waridi. Lakini kama nilivyokuahidi, kwanza tupate salamu za mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore kwenda kwa watoto kote duniani.
Hello, I'm Henrietta Fore, Executive Director of UNICEF. We at UNICEF believe that children are the light of the world.
Sisi hapa UNICEF tunaamini kuwa watoto ni taa ya ulimwengu. Ni kwa dhamira hiyo tunawatakia kila la heri na mapumziko yenye furaha.
And in that spirit, we wish that your holidays are merry and bright.
Kutoka kwetu sote hapa UNICEF, sikukuu njema.
From all of us at UNICEF, happy holidays.
Shukran Henrietta Fore, na bila shaka mtoto umefurahi kuisikia sauti ya mkuu wa UNICEF. Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Salem Al-Azuk, mkimbizi kutoka Syria, anazungumzia jinsi yeye na familia yake wanavyozalisha na kuuza maua ya waridi nchini Lebanon.
حقلك إلا شغلة عن الورد، إنه هي تحية
Nitakuambia jambo moja kuhusu maua ya waridi.
أو ال bonjour تبعنا أو ال good morning أو ال hello تبع العالم.
Ni njia yetu ya kusalimiana. Maua hayo ni habari au hujambo yetu. Nilianza kulima maua ya waridi.
صار في منه مطاعم على الأصناف الموجودة هون عن طريقة كترتها.
Hivi ndivyo nilivyoongeza uzalishaji wangu.
اللي بعملوا منهم ماء الورد.
Nilitumia maua yenyewe kutengeneza maji ya waridi, jam, maji matamu na chai ya mitishamba.
اولادي كثير بحبوا هالشغلة، بيطلعوا بصيروا يتسابقوا انه ينقوا الورد الأحلى والأجمل ليعملوه مثلا، بيعرفوا اللي بتنعمل المربى كيف تنقطف، وبيعرفوا كيف تنعمل شراب كيف تنقطف.
Watoto wangu wanapenda kuvuna maua yenyewe. Wanashindana kuchagua mazuri zaidi, wakitofautisha kati ya yale mazuri ya jam na yale mazuri ya maji matamu. Ninafanya kazi sana na nina wafanyakazi takriban 25 kutoka Syria na Lebanon.
بحتاج ما 20 25 عامل بتحمل، وفيهم سوري فيهم لبنانية.
Shukran sana Bwana Salem Alazuk kwa ujumbe huo na shukran kwa wakulima wote wa maua duniani, kwani mmetusaidia hata kupendezesha nyumba zetu msimu huu wa sikukuu. Ningependa kubaki hapa lakini wakati ni ukuta, na hivyo sina budi kutamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya na kutakia heri ya Krismasi kutoka hapa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.